Lakini huyu Lazaro huwezi kuiga kitu, utaiga utakatifu tu.
But this Lazarus cannot copy anything. You will only take holiness.
Mimi nataka watu waige kitu kwako, waige utakatifu kwako,
I want people to copy something from you, to copy holiness from you,
Amen.
waige afya kwako, waige uchumi ulionao,
to copy health from you, to copy the economy that you have,
waige imani yako.
to copy your faith.
Hakuna mtu angevutiwa na Lazaro, hasa watu wa dunia.
Nobody would have been attracted to Lazarus, most especially people of the world.
Wakisema huyu ni mcha Bwana na amekaa kwenye mlango wa tajiri maskini, tajiri asiyemcha Mungu.
Say this one is the God fearing, but he's sitting on the gate of the rich who does not worship God.
Nani anavutiwa na Mungu wa Lazaro?
Who is attracted to the God of Lazarus?
Hata mimi ingekuwa ngumu sana kuvutiwa mpaka Mungu anifundishe.
Even I. It would have been very hard for me to be attracted until God teach me.
Na ndio maana hata wakati Mungu ananiita na wakati Mungu ameniokoa ilikuwa ngumu sana, sababu mimi nilikuwa napenda mafanikio,
That's why even when God called me, while God saved me, it was very hard because I loved prosperity.
nilikuwa napenda, sitaki umaskini.
I loved prosperity. I did not want being poor.
Alafu anaambia niokoke, alafu anaambia nimtumikie Mungu, wakati naona watumishi wakitembea hawana kitu.
And then you are telling me to be saved. And then you are telling me to serve God. While I see servants of God walking, they have nothing.
Yaani ukiamua kumtumikia Mungu ilikuwa ni kama umeamua kuwa maskini
If you decide to serve God, it was like you've decided to be poor.
kabisa.
Completely.
Hata wewe usije
Even you would have never come.
ukisema haleluya na kiatu kinasema amen,
You say hallelujah and they should say amen.
kinakusaidia haleluya kabla hatujasema amen, kiatu kinasema amen.
He helped before people say amen, they should also say amen.
Ingekuwa ngumu sana hata wewe kuamini.
It would have been very hard for you also to believe.
Sema amen.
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 Halo, halo.
Amen. Amen.
Lakini ukiniona kwenye TV vipi?
But if you find me on TV, how does it look like?
Eh? Eh? Navutia au
Am I attractive or
mtu anasikia kunisikiliza, anasikia lazima hapa kuna kitu cha maana,
somebody feel like here there must be something important here? Yeah.
hata kama anajiona yuko juu, lakini akiangalia gharama yenyewe ya kuingia kwenye TV moja kwa moja anajua hapa kuna kitu.
Even if he find himself in the other time, but when he looks at the price that goes to the TV, straight away, say that here there is something. Yeah. So,
Namba 2, akiniangalia nilivyovaa anajua lazima nikae vizuri nisikilize.
secondly, when he looks at me, how I dress, say, I must sit well and listen to him.
Haleluya!
Amen.
Amezoea kuangalia viongozi wa dunia wana msafara, anasikia kamwili ka bulldozer ni kadogo, lakini kanaenda na msafara.
He's used to look at they have convoy. He heard at the body of bulldozer is small, but he goes with the convoy.
Sasa huyu lazima kuna kitu, ngoja nisikilize.
This must be something with him. I must listen to him.
Sema amen. Nataka nikwambie, lazima ujue hata Yesu mwenyewe ilibidi achukue msafara wa punda,
I want to tell you, you must know, even Jesus himself, he had to take the convoy of donkey, a donkey and a young donkey.
punda na mwanapunda. Enzi hizo ukisema punda na mwanapunda ni Mercedes Benz.
And those times when you say a donkey, it's a Mercedes Benz.
Naingia Jerusalem mpaka kila mmoja akaimba hosana, hata si
He goes to Jerusalem until everybody is saying Hosanna, even those who did not want.
wakati mwanzoni walikuwa huyu mtoto wa Yusufu.
Well, in the beginning they were saying, Son of Joseph, when he entered,
Siku hiyo alipoingia wakaanza hosana juu mbinguni, amebarikiwa ajaye kwa jina la nani?
bless the man who comes by the name of the women and other people, they put down the cloth he was passing on.
Wamama na watu wengine wakatandika vitenge na njiani anapita, alitaka kuwaonyesha kwamba huyo ni mfalme wa wafalme.
He wanted to show them that this is the King of Kings.
Akaingia Jerusalem.
He went to Jerusalem.
Pigia Yesu makofi. Inua mikono juu, sema inawezekana.
Raise your hand and say, it is possible.
Inawezekana.
Sema tena,
It is possible.
Inawezekana.
ongeza sauti.
It is possible.
Inawezekana.
Inuka waambie watu saba, kuanzia leo watu wataiga kwangu,
Stand up and tell seven people from today, people will copy from me.
Ya kwangu.
wataiga mambo mazuri,
They'll copy good things.
nitabalance mambo.
I'll balance things.
Oh, yes. Yes, yes, yes.
Pokea kibali.
Amen.
Receive favor.
Pokea neema.
Receive grace.
Amen.
Kwa jina
In the name of Jesus.
Yes.
Mwambie yako balance mambo.
Balance things.
Unajua hata ndege isipo balance mzigo au meli isipo balance mzigo itaanguka au itaenda upande upande.
You know, even the plane, if it doesn't balance the cargo, even or the ship won't balance the cargo, it fail, or it will go from side to side.
Kuna watu maisha yao ya wokovu yamelemewa upande mmoja.
There are people, their lives of salvation are overwhelmed in one place.
Nataka tuyarudishe balance.
I want us to return them back to balance.
Amen.
Kiuchumi watu wakikugusa uko vizuri,
Economically, when people touches you, you are good.
Amen.
kiafya uko vizuri,
In health, you are good.
Amen.
kiroho uko vizuri.
Amen.
Spiritually, you are good.
Nawapenda.
I love you.
Wangapi wanao furaha?
How many are happy?
Kwa jina. Wangapi Jumapili walifuta kesi?
How many on Sunday erased the case?
Okay. Kuna watu mmeona matokeo na kesho mtaona matokeo na wiki mtaona matokeo.
Sawa. There are people you have seen result, and tomorrow you see the result, and this week you will see
Amen.
Haitapita siku 7 wengi mtakuwa mmeona matokeo.
result. You won't pass 7 days, many will see the results.
Amen.
Na wengine tayari mmeona matokeo.
And others have already seen the results.
Kama upo umeona Mungu amekutendea, uliandika kesi na imeshaisha.
If you're there, you wrote the case and that case is finished.
Jumapili uliifuta na imefutika hakika.
You erased it on Sunday and it's erased surely.